Guys, karibuni sana kwa channel yetu. So kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, so Anjella aliyekuwa mwimbaji wa kutoka Konde Music Worldwide au aliyekuwa chini ya Harmonize hatimaye amerudishiwa akaunti yake ya Instagram. Yes guys, siku ya leo baada ya kuposti post yake ya mwisho mwaka jana mwezi wa 10, tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka jana ndo aliposti picha yake ya mwisho kama mnavyoiona, ambayo ilikuwa ameandika Queen. So tokea hapo kawa na mgogoro na hii record label yake ya Harmonize Konde Music Worldwide, lakini siku ya leo masaa matatu yaliyopita akawa ameposti hii kama unavyoona picha hapa, Konde Music Worldwide, akawa ameandika kwa heri Konde Gang na asante. So watu wengi walikuwa wana comment mbalimbali, hebu tukasome basi hizo comment. Watu wakasema my sister wamemshika akili, waambie Konde ni jeshi la mtumbili. Mwingine akaweka emoji ya machozi kama unavyoona. Mwingine akasema we piga kelele wambea, mtaweka wapi sura zenu mbwanyie? Wao wao. Nimefurahi sana jamani. Hongera sana Anjella wangu, sisikilize watu my darling. Mungu akupe moyo wa uvumilivu. Mwingine akasema kaza buti, kaza buti dada, usikate tamaa. Mwingine akasema njoo kwenye gospel utatoboa mdogo wangu. Mwingine faida uliyopata ni kujua kuvuta bangi tu. Karibu mtaani Anjella. Mwingine akasema ndio imefanya tutakujua, huna budi ndugu kuianza safari upya. Mwingine akasema kila la heri. Mwingine all the best Anjella. Sema hivi it's unfair, really really unfair, big mistake. Sema uvumilivu, uvumilivu, uvumilivu. Sema all the best queen. Sema hivi the issue of tribalism among of the factor for huyu anasema kwamba kuna ubaguzi sana wa kikabila, ndio sababu imefanya inayoikumba kampuni ya Harmonize. Yes guys, anyway, lakini comment nyingi zinamwambia Anjella ahamie kwenye kuimba gospel. Anyway guys, so nyinyi mnafikirieje? Unaona unasema huyu Mabuga Scholar anasema imba gospel rafiki, Mungu yu pamoja nawe. Unaona? Yes, karibu kanisani kwetu Sinza, tunahitaji wanakwaya wa kutosha. Umeona? Yes, kwa hiyo watu wengi wasema endelea kumuomba Mungu hitaji la moyo wako na ikawe heri kwako mpenzi. Kwa hiyo unaweza hapa ukaona kwamba kwa hiyo safari ya India tumsubiri Yesu kwani kuendelea nini hapa, maana sielewi. Hivi eti Anjella akatoa ngoma mpya na wanajeshi? Yes guys, so watu wengi wanasema kwamba aimbe gospel. Unaona? Anyway, wewe unaonaje? Unaona akiimba gospel itakuwa kitu kizuri akimrejea Mungu akaimba gospel, au nyinyi mnaona vipi? Au watu wanamkebei tu? Basi comment hapo chini, usahau kusubscribe, kulike na kushare, au sio guys?